Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena jikoni na Asya. Leo nitaonyesha jinsi nilivyotengeneza labania au kashata za njugu. Kwanza nimeanza na kukaanga njugu zangu. Nitaweka chumvi kama base tu. Chumvi inasaidia zisishike kwenye sufuria. Kisha utaiwacha ipate moto kidogo. Kumbuka unaweka moto mdogo sana kwa sababu njugu zitaungua ukiweka moto mkubwa. Tangojea kidogo chumvi ipate moto ndo tumimine njugu zetu. Mimi nimetumia njugu nusu kilo. Nimetumia njugu mbichi ndo maana nazikaanga, lakini kama uko na njugu ambazo zishakaangwa tayari sio lazima ufanye hii process. Na unaweza kununua njugu ambazo zishakaangwa ukazisaga kwenye blender. Hapo nitamimina njugu zangu kwenye hiyo chumvi ya moto, kisha utaanza kukoroga pole pole. Utazikoroga namna hiyo kwa moto mdogo kwa muda wa kama dakika 10 hivi. Usiziwache kwenye moto sana kwa sababu pindi unapozitoa motoni chumvi bado inakuwa iko moto. Sasa ukizitoa motoni bado zinaendelea kujipika. Sasa zitafanya kama kuungua vile. Baada ya ukishazikaanga utaziweka kwenye hiyo kolenda ama kichungi ama kitu chochote ambacho kinaweza kugawanya chumvi na njugu. Utaitoa ile chumvi. Na mi nimetumia chumvi, lakini unaweza kutumia mchanga ama unga wa sembe au unga wa sima kukaangia njugu. Kama unavyoona maganda yake yanatoka kirahisi, inamaanisha njugu zimekaangika vizuri. Baada ya hapo tutaanza sasa kuzitoa maganda. Nimetumia njia mbili. Unaweza kuzitia kwenye mkopo kama huo, alafu ukaufunika kisha ukazishake kwa nguvu ndo maganda yatoke.
Baada ya hapo utazimimina kwenye sinia, kisha utafanya kama kuzipepeta ndio yale maganda yatoke. Njia nyingine nilotumia ni hiyo ya kuzisugua na mkono kutoa maganda. Ni process ambayo inachukua time sana, kwa hiyo inataka muda mwingi.
Baada ya kutoa maganda nimeziponda kwenye kinu. Unaweza kutumia blender ile ya kusagia vitu vikavu. Mimi yangu imeharibika ndio maana nimetumia kinu. Utaziponda mpaka ziwe unga unga vizuri. Kama hapo mnavyoziona zimesagika, ni hivyo nishazisaga. Hazikusagika vizuri, yani bado kulikuwa na njugu njugu. Ndio maana unafaa utumie ile blender. Kisha utapaka sinia yako mafuta kabisa, ndio ukimimina kashata zako zisigande chini kwenye sinia. Tutaanza kuchemsha sukari. Nimetumia sukari vikombe 2 na maji vikombe 2.5. Utachemsha shira yako kwa moto wa wastani tu. Hapo nimeongeza iliki vijiko 2 vidogo, iliki ya kusaga vijiko 2 vidogo. Kama mnavyoona hapo shira imekuwa tayari. Utaichemsha kama kwa dakika 10 hivi mpaka ianze kunata hivyo. Shira kisha kuwa tayari, utamimina zile njugu zako, kisha utazikoroga, utazichanganya vizuri na sukari. Na hapa haitaki uziachilie mkono, inataka uzikoroge mara kwa mara, sababu either zitashika chini ama sukari itakauka sana. Alafu ukizimimina kwenye sinia zinakatika katika, yani hautapata shape mzuri, zitakatika katika. Hapo utakoroga kama kwa dakika 1 mpaka 2 hivi.
Kisha utazitoa motoni uzimimine kwenye ile sinia uliopaka mafuta. Kisha utaziwacha zikauke vizuri ndo uzikate. Zikiwa karibia kukauka kabisa, mimi nimeanza si kuzikata, yani kuzifanya kama alama ya pale nitakapokatia, maana zikikauka sana zisije zikanisumbua kukata. Ndo kama hivyo, zilikuwa hazijakauka vizuri, lakini nimefanya kama alama pale nitakapokatia. Na mpaka hapo kashata ziko tayari. Msisahau kulike, comment, share, subscribe. Natumai mtajaribu resipi hii na mtaipenda. Asanteni sana na karibuni sana. Maasalam.